Lazima akubali kupata maumivu, lazima awe na ushuhuda, apate ushuhuda nje ya kanisa na ndani ya kanisa. Mchungaji, askofu, mwinjilisti, mtume na nabii lazima awe na ushuhuda mzuri ndani ya kanisa na nje ya kanisa. Katika kuwa na ushuhuda mzuri, lakini pia anapaswa kuwa na kupata maumivu. Maumivu ni muhimu sana kwa mtumishi wa Mungu. Usikwepe kupata maumivu, kwa sababu Yesu alipata maumivu, na yeye anasema jifunzeni kwangu, kwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Sasa mnyenyekevu huyu wa moyo alipata maumivu. Kwa hiyo unapokuwa mchungaji, tambua ya kwamba ni lazima upate maumivu. Maumivu hayakwepeki kwako, na hauna sababu ya kulalamika juu ya maumivu unayopata, bali unayo sababu ya kumtukuza Mungu kwa sababu ya maumivu hayo, kwa sababu hayo maumivu yanatakiwa yamtukuze Mungu aliye hai. Lakini pia lazima uwe na ushuhuda mzuri. Kiongozi na mchungaji mzuri ni lazima awe na ushuhuda mzuri kutokea ndani ya kanisa au kusanyiko analoliongoza. Lazima upate ushuhuda mzuri. Washirika na waamini lazima wakushuhudie kwa ushuhuda ambao unaendana na matendo mema ya Kristo. Alafu ukitoka ndani ya kanisa, unapokuja nje sasa, huku unakoishi, lazima shuhuda ziwe ni shuhuda nzuri. Watu lazima washuhudie. Yaani lazima uzime vinywa vya watu wabaya. Yaani hata kama mtu anakuja anasema mchungaji fulani yuko hivi, basi jamii ya nje ikukatalie, ikwambie mchungaji yule tunamfahamu, kiongozi yule tunamfahamu. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi la kwanza ambalo kama mtumishi wa Mungu lazima ulizingatie. Lakini pia jambo la pili ambalo ningependa tulitazame na lenye